Hello beautiful people, it's your girl Vio. Ushazoea kuniona kwenye exclusive, lakini leo niko kwenye The Trap, na leo katika The Trap mteja wetu umemkamata Amina Kidevu, na hapa tutakwenda kupiga story mbili tatu. Lakini mimi it's your girl Vio, alongside yuko my brother from another mother Dim Swat.
Yeah. Team SWAT. For sure.
Na hapa katika The Trap tutakwenda kukamilisha huu mtego na tutahakikisha Amina Kidevu akitoka hapa lazima amenasa katika huu mtego. Ni story tu za hapa na pale, maisha ya jamii tunayoishi kiujumla na mambo mengine kadhalika. Hii ni Fim Online, karibu katika burudani kamili, na sisi hapa tuko kwa ajili ya kukupa burudani iliyo kamili na iliyokamilika Morogoro.
Yeah. Kabisa.
Hapa hapa. Dimswati, heri ya mwaka mpya.
Yeah. Eh bwana, mwaka ndio hivyo umeanza, jua kali sana Morogoro, noma sana.
Jua linawaka vile vile.
Hatari.
Amina Kidevu, ni mara yako hii, ni mara ya kwanza wewe kufika hapa Fim Online, lakini mimi na wewe kukutana au kukutana na Mike za Fim Online, hii ni mara ya pili.
Mm. Ndiyo.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa Fim Online?
Najisikia vizuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Na ipo kwenye maandalizi ya mwezi ujao pale, mambo ya Valentine Day. Full ready. Aje.
Ameuanza mapema kabisa.
Nakukaribisha mapema kabisa.
Yeah, kabisa mzee.
Yes.
Yes.
Sasa tukianza kwenye The Trap segment yetu ya kwanza, hapa ni interview, na hapa tutakuja na maswali mawili matatu, tutazungumza mimi na wewe, tutazungumzia burudani yako kiujumla imefikia wapi, kazi zako zimeendeleaje na mambo mengine.
Yeah. Kabisa.
Lakini sehemu ya pili wewe utakwenda kuchagua. Hapa kuna yes or no. Hapa itakupasa ujibu swali moja tu kati ya haya ambayo sisi tumekuandalia, na sehemu nyingine ni A, B.
Atulize kichwa.
Na kumbuka kuwa hii ni The Trap, hapa umeingia mtegoni, na sisi watu wote lazima tukunase katika huu mtego wetu.
Usimtishe sana for sure.
Kwa maswali ni rahisi sana na yanaaminika sana. Mimi nikukaribishe, na tukianza katika sehemu ya kwanza interview, hapa mimi nataka tuzungumze.
Yeah.
Mara ya mwisho mimi na wewe kukutana tarehe 16 Januari 2024 kwenye Woman Together.
Kabisa.
Kama unakumbuka vizuri, ulituahidi ama uliwaahidi mashabiki zako utaachia nyimbo ambayo itakwenda kuelimisha ama kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndiyo.
Mashabiki wanauliza, mbona YouTube kuko kimya?
Hapana, ipo.
Uliachia ya kupinga ukiachana na ile ya wanawake?
Nilishaiachia. Kisha na wanawake ya kupinga ukatili ipo na ipo YouTube.
Okay. Vipi mapokeo yake?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu kuna ujumbe ambao hususan unaolenga jamii yetu.
Okay.
Mm.
Basi kama hivyo ni vizuri bwana wanafimu.
For sure.
Tumaini kuwa ameshapata jibu. Tulikutana naye tarehe 16 Januari na akaahidi kuwa, na akacomment vile vile kupitia ile post ambayo iko pale, akasema mimi nitaachia ngoma soon. Sasa tukajiuliza hii ngoma tayari ipo katika yani iko tayari studio, ilikuwa bado kuachiwa au ni kitu gani?
Ah. Yeah.
Ishaachiwa.
Ishaachiwa.
Mm.
Kwa wako mikono salama au una ahadi za uongo uongo?
Kabisa.
For sure.
Dimswati, vipi upande wako?
Ah, kwangu mimi kwanza ni furaha iliyoje kwanza leo. Dada yangu kipenzi, mimi shabiki yako najua. Napenda mtu wa pwani mimi, mtu kutoka Bagamoyo.
Nakuona tu.
Kwa vile vitu vyetu vipo kabisa. For sure, huu mwaka bwana Januari tunaona kabisa kwamba tumeanza vyema kabisa, tuna ngoma yetu.
Ndiyo.
Kabisa.
Mm.
Tumeiona pale YouTube, ni ngoma ambayo kifupi imepostiwa siku za hivi karibuni, lakini ina viewers wa kutosha, wa kuridhisha kabisa. Umeona mapokezi yale wewe kwako wewe umeyapokeaje? Sio rahisi kama vile.
Kiukweli wimbo mpya ndo umeachiwa una siku 4 ya 5 tu
Yeah. Yeah, leo
Ya tano leo.
siku ya 5.
ni ya tano, leo ni ya tano, yeah.
Mapokeo ni mazuri, viewers ni wengi, nashukuru kwa maana mapokeo ni mazuri.
Yeah. Yeah.
Ukishaona mpaka viewers wanafika 400 500 hata wiki haijafika,
Yeah. Kabisa.
Mwenendo ni mzuri.
ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Tupa kionjo kidogo cha mapenzi siyalazimishi. Kionjo kidogo.
Ah, yeah.
Kionjo kidogo.
Silazimishi, silazimishi mapenzi mie,
Ba. Kabisa.
Ewa.
nasubiri nililopangiwa na Mola mie.
We.
Asante.
Mashallah.
Tuachane na hayo. Hicho ni kionjo kifupi tu na kuonyesha kuwa Malkia wa Taarabu kutokea mkoani Morogoro yuko kwenye burudani kamili.
Yuko hapa kabisa.
Na burudani kamili tayari mimi nishakupatia.
Vio. Vio.
Dimswati, kako kutulia kwanza, najua haya ni mambo yako.
Yes.
Nataka nikuulize swali lingine.
Ndiyo.
Umeachia wimbo mpya. Kwa nini akaunti yako ya Instagram iko private? Huoni unazuia biashara yako ya muziki kukua? Huoni kama unazuia fursa za kibiashara wewe kukimbilia?
Swadakta. Swadakta.
Ni sababu zipi? Au kuna kitu unakificha katika akaunti yako ya Instagram?
Hapana, akaunti yangu imehakiwa. Kwa hiyo ndo naishughulikia iweze kurudi ipasavyo.
Wow.
Ina mwezi sasa hivi. Ina mwezi mmoja, ina matatizo.
Kuna mtu amejaribu kuchezea akaunti yangu.
Da.
Kwa mimi bado sasa hizi unavyoniona siwezi kuposti chochote.
Okay. Lakini haijazuia wewe kuposti katika akaunti nyingine ya Amina Kidevu Decoration. Kwa nini usisukume au ukafanya ile akaunti kuwa kama backup account yako?
Anashindwa kwa sababu nitawachanganya wateja kule kwenye decoration.
Yeah.
Akaunti ya decoration inahusu mambo ya kupamba maharusi saluni na kupamba maukumbi ya sherehe.
Yeah.
Yeah.
Sasa nikichanganya na mambo ya mziki, nitawachanganya wale wateja ambao wanakwenda kwenye decoration kwa ajili ya kuchagua mashela, kuangalia namna ya upambaji wa ukumbi.
Yeah.
Sasa wanakuta tena nimeweka mambo yangu ya mziki mule na wachanganya wateja. Ndio maana mambo ya akaunti yangu ya sanaa nashindwa kuposti kwenye decoration, nitawachanganya wateja wangu kwenye upande wa biashara.
Yeah. Kabisa.
Vipi kufungua backup account nyingine kwa ajili ya wakati unasubiri mambo mengine yakiendelea kuwa sawa, akaunti yako kurudi, kuna akaunti nyingine ambayo kukuonyesha uhai, tupo na tunafanya kazi, mashabiki zako wasione kuwa umewatenga katika mitandao ya kijamii. Na kama tunavyoona Instagram ndio inazalisha content nyingi, yani wewe mwenyewe unajitengenezea mashabiki wapya ambao moja kwa moja ataenda katika kazi zako.
Kabisa.
Vipi kuja na akaunti nyingine ya ziada ambayo itakusaidia kusukuma kazi zako na wewe mwenyewe kusukuma vitu vyako?
Ni wazo ambalo nimelifikiria ndani ya siku mbili hizi na nitalifanyia kazi soon.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuko mikono salama.
Ndiyo.
Yeah.
Basi watu walijua unalinda brand, tukataka kujua pengine ni ndoa, pengine vipi tena mama yetu.
Hapana, kwa msanii hutakiwi kuwa hivyo una account private.
Mambo ya ndoa na nini yanaingilia wapi na wapi?
Yeah.
Anatakiwa tu iwe open.
Kila mtu ajue.
Isipokuwa tu ina matatizo. Mimi ilikuwa open account yangu.
Okay. Wewe ukiwa malkia wa taarabu hapa mkoani Morogoro, unahisi wana Morogoro wanaendelea kufuatilia mziki huu wa taarabu hapa mkoani?
Ndiyo, wanafuatilia na wananifuatilia sana, hususan mimi Malkia wa Taarabu mkoa wa Morogoro.
Okay.
Yaani huwa wananifuatilia sana na wengine wananifuata mpaka inbox kuniuliza kwamba vipi kuna nyimbo mpya, kama umeachia naomba nitumie. Yaani mpaka wananifuata inbox kama nina wimbo niwatumie hivyo.
Okay. Nikikurudisha miaka ya nyuma, nazungumzia 2018, 2019 kama sikosei, ndio utakuwa umeanza taarabu.
Ndiyo.
Na ulikuwa katika bendi moja inajulikana kama King Keke.
Kingeke, yes.
Aha. Na mara yako ya kwanza kuonyesha ukubwa wa jina lako, ukubwa wa sauti yako, ulipopewa nafasi na mheshimiwa mfalme wa mziki huu wa taarabu Mzee Yusuf pale Savoy Hotel.
Mzee Yusufu.
Ukaopaza na ukaonyesha kuwa Morogoro taarabu pia watu wanaimba na wanafanya vitu. Vipi sijaona collaboration yoyote kutoka katika lile kundi la King Keke, japo limesambaratika, tukaona ukimya huo. Nahisi kama watu walitegemea kolabo kati ya wakali wa ambao walikuwa wanafanya vizuri katika ile bendi na mambo mengine, au wameacha kabisa, ndio maana umeamua kuwa wewe kama wewe kupush kazi zako ziende pamoja na wasanii wengine?
Ni kweli safari yangu ya kwanza imeanzia Kingeke Modern Taarabu.
Yes.
Na show kubwa kabisa ambayo niliweza kuhudhuria na kuperform ilikuwa ni show ya Mzee Yusuf ambayo ilifanyika hapo Savoy Hotel.
Ndio.
Na kweli mimi nilipanda katika ile jukwaa na nikaimba nyimbo ambazo ziko ndani ya bendi ya Kingeke.
Yes.
Lakini bendi hiyo haikudumu kwa muda mrefu.
Yes.
Ilikaa kwa muda mfupi sana ile bendi ikafa.
Yes.
Ndio maana mimi nikabaki kuwa msanii huru najitegemea.
Okay. Acha Majigambo, vipande vyake kidogo navikumbuka.
Navikumbuka.
Una kitu gani cha kuisemea Acha Majigambo?
Acha Majigambo ni nyimbo nzuri sana ambayo iko ndani ya bendi ya Kingeke.
Yes.
Yeah.
Ile hususani inamwambia mwanadamu aache kujigamba kwa sababu aliyempa yeye ndo huyo huyo aliyomnyima yule kule.
Yes.
Kabisa kabisa.
Amina. Yaani bado kabisa hiyo kitu. Nahisi hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo hata watoto zako unaendelea kuwahadisia. Nilipata nafasi ya kuimba Acha Majigambo, ndio maana mkoa wa Morogoro unanitambua kama mimi ni malkia wa taarab.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Na unajivunia hiyo
Najivunia hilo. Kiukweli bila Kingeke Modern Taarabu leo hii nisingekuwa mimi hapa Amina,
taarab.
Kabisa.
sababu ndipo safari yangu ilipoanzia.
Okay, DM Mswati, vipi upande wako?
Yes, kwangu mimi bwana, kuna siku alishawahi kufanyiwa interview na kituo fulani. Ukaulizwa kuhusiana na bendi za muziki wa taarabu hapa Morogoro. Ukasema kwamba bendi nyingi za hapa mkoani Morogoro hazina vifaa, hazina bendi, huwa zinakodisha. Hii ina ukweli kiasi gani? Yaani mpaka ukafikia stage ukasema kwamba bendi za Morogoro hazina kabisa.
Ni kweli Morogoro kuna bendi za taarabu, lakini hizo bendi Hazina vyombo za kufanya show kwa kutegemea vyombo vyao binafsi.
Yeah. Yeah. Yep.
Namaanisha vyombo kuanzia saundi,
Yeah.
Ndio.
magita, vinanda.
Ndio.
Hakuna bendi ambayo
Kuna bendi ngapi hapa mkoani Morogoro?
Morogoro kuna bendi kama mbili kwa sasa.
Mbili.
Ehe, ambazo mimi ninazozifahamu. Kama zipo zaidi ya hapo labda huenda sijazisikia bado.
Sure. Yeah.
Hazijamfikia Malkia wa Taarab
Lakini kuna bendi zipo mbili, lakini hizo bendi hazina vifaa, hazina vyombo, hazina vyombo.
za kusuasua.
Wanasuasua kifupi.
Yaani ni bendi.
Wakiwa na show wanakodi.
Hakuna wanapopiga live kwanza.
Wow.
Okay.
Yaani hakuna
Tofauti na miaka ya zamani, kipindi kile DDC ipo Savoy, unavyozungumzia Savoy ilikuwa Kinkeke ikitoka ikienda iko full package na imejigamba.
Yeah. Yeah.
bado Kingeke nayo ilikuwa haina vyombo.
Lakini pale kwa kufikia hatua fulani walionyesha usubutu wa kufanya kitu na kuweza mpaka kumiliki kundi la watu.
Yeah.
Ilikuwa nayo si haba.
Si haba, lakini
Yes, lakini kwa sasa hivi nianze kushtuliwa tena. Amina, uko wapi? Si ndio hicho anachotaka kuzungumza?
no, nachomaanisha mimi ni kwamba bendi tangia zamani, tangia enzi za Kingeke, bendi, maana ya bendi kwamba ni kuwa na ile kundi la watu, lakini ndani ya hilo kundi la watu, ndani ya hizo bendi kulikuwa hakuna vyombo.
Yes.
Na maanisha kwamba wewe ukitaka show kwenye kundi fulani la Morogoro la taarabu, waje kupiga vyombo live wao wenyewe, hawana hivyo vyombo.
Yeah.
Maana ya bendi kuwa full inakuwa ina package zake za vyombo,
Okay.
Kabisa.
kwamba kama unavyomwona Waluguru bendi tuseme.
Yeah.
Yeah.
Waluguru bendi anapiga live kwa
Yeah.
Ni kweli.
maana ana kinanda, ana magita, ana
Anapiga.
Yuko full.
wapigaji, ana, lakini si bendi za taarabu.
Yeah.
Okay.
Bendi za taarabu wengi wanafanya show, tunafanya show mpaka mimi kwa kutumia biti.
Yeah. For sure.
Okay.
Amina Kidevu.
Hatupigiwi live.
Yes. Amina Kidevu, kuna watu sasa hivi wanasema kwamba mziki wa taarabu umekuwa umepoa sana. Leo ni miongoni mwa music ambao ulikuwa unafanya vizuri sana miaka ya nyuma na tulikuwa tunaona sisi ni mashahidi, hata wewe pia. Kwa sasa hivi watu wanasema kwamba mziki wa taarabu sasa hivi umepungua kasi, sio kama zamani. Sasa hivi Bongo Flava na miziki mingine ambayo imechukua nafasi. Hii kwako unaionaje?
Kwa upande wangu mimi sijaona iko kitu kwa upande wangu, maana kila mtu anaangalia yeye na macho yake.
Yeah. Hujakiona kabisa. Yeah.
Mimi kwa upande wangu ukiangalia kama Zanzibar, Zanzibar kwenye mashughuli yote, kwenye matamasha yote watu wanaburudika na taarabu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sioni kama imeshuka.
Okay.
Aha, ukirudi hapa hapa Dar es Salaam ambapo ndo wasanii wengi wapo Dar es Salaam kwa sasa, lakini kwa mfano kama ikitokea hivi ya kale ni dhahabu, yani yanatokea matamasha mbalimbali, watu wanawekeza, watu wanaingia kiingilio laki, kiingilio 50,000 kama hizi wewe ya kale ni dhahabu, usiku wa nini, mambo ya taarabu yale.
Yeah. Yeah.
Kiingilio anaweka mpaka laki na ukumbi unajaa. Kwa hiyo kama taarabu imeshuka, sidhani kama unaweza kwa kiingilio 100,000 au 50,000 ukapata watu ukumbini.
Yani yes. Yani zile heka heka kama za miaka ya nyuma, kipindi hicho mnapishana tu. Kundi hili wapo Morogoro, wengine wako Arusha, zile heka heka tuzioni. Sasa hivi watu wanasema kumepoa, ndio hicho ambacho sisi tunachomaanisha.
Inawezekana, maana alisemwalo na watu wanasema
Yeah.
Lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Lipo. Yeah.
kama alipo linakuja, lakini kwa upande wangu mimi nimeona bado taarabu iko pale pale. Kama watu wanaona hivyo kwamba taarabu imesua au imeshuka, siwezi kuwabishia kwa sababu kila mtu ana maono yake binafsi, ila kwangu mimi naona tu ipo tu kawaida.
Yeah. Yeah.
Okay. Tukistiki katika mziki wako, wewe pia ni mfanyabiashara.
Ndio.
Biashara inaendaje mkoani Morogoro? Hususan wewe umekaa top in town, Kidabaga.
Yeah.
Ndio.
Kidabaga yote inakufahamu Amina Kidevu. Na pale kuna bango kubwa kabisa kwenye njia panda.
Yeah.
Yaani ukishamaliza kituo cha polisi kinyosha moja kwa moja.
Kubwa.
Bango kubwa Amina Kidevu liko mkono wa kushoto. Unafanya makeup, unakodisha magari. Biashara inaendaje mkoani Morogoro?
Kwa upande wangu mimi biashara ipo kati kwa kati, sio mbaya, sio nzuri, na ndio maana bado nipo. Kwa maana ingekuwa mbaya ningekuwa nimeshafunga, ningetulia nyumbani.
Na wewe ukubali kushinda. Naanzaje kushinda? Mtu tayari ni malkia wa taarabu.
Yeah.
Utakubalije kushindwa?
Ni ngumu, ndio maana yake
Na wanawake ni jeshi kubwa na tunaweza. Kwenye wimbo wako wa wanawake ulisema wanawake ni jeshi kubwa na tunaweza. Naamini kuwa wewe huwezi kushindwa. Ndio maana Amina Kidevu Decoration bado inafanya kazi.
kweli.
Nataka nikurudishe tena nyuma.
Ndio, ndio.
2000 na bado unafanya kazi na bendi ya TTA?
Bendi ya Taifa.
Bado nipo Taifa TTA.
Hapo hapo.
Bado nipo na ndani ya TTA mimi nina uongozi pia nimepewa.
Wow.
Kabisa.
Nipo meza kuu pale na kina Mfalme Mzee
Yes.
Yeah.
Yusufu, nipo yeye mwenyekiti wa TTA, alafu kuna Siza Segere anaitwa.
Bado ni mwenyekiti.
Yeye ndio katibu wa TTA, alafu mimi ni mjumbe wa TTA Tanzania. Kwa hiyo nashukuru pia kunipa nafasi hiyo mimi kutoka Morogoro kwenda kushika nafasi kwenye meza kuu TTA sio jambo dogo. Nawashukuru sana kwa
Kabisa.
Okay.
hilo.
Tukirudi hapo, tukisimama hapo kwenye TTA. Morogoro, Amina Kidevu ndo top in town.
Kabisa.
Wengine hawapo wanaoimba taarabu kutokea Morogoro.
Wapo wasanii wa taarabu wapo wengi sana.
Ni nini wakifanya wafikie level ulivyofika wewe mpaka kukaa meza moja na mwenyekiti Mfalme Mzee Yusuf, Malkia Lila Rashid na wengine wengi? Nini kifanyike? Wewe bado umeendelea kumaintain toka ulivyotambulishwa na Achia Majigambo, bado wewe uko katika nafasi yako. Wengine hawasikiki kabisa.
Uchuji mama.
Kama wanaosikika basi ni wanasikika kwa watu ambao wanaowafahamu. Hawafuatiliwi kama unavyofuatiliwa. Naamini kama usingekuwa top in town, watu wasingeweza kujua kuwa kwa nini akaunti yako umeweka private. Ila unafuatiliwa mpaka watu wamejua kuwa akaunti iko private. Na wengine wakakumbusha, mlifanya nao mahojiano, vipi alisema ataachia nyimbo, maana unafuatiliwa. Hawa wengine mbona hawafuatiliwi? Ni kitu gani wakifanya wafuatiliwe?
Zito.
Umeingia kwenye mtego sasa.
Zito.
Hii ni The Trap ya Fim Online, na hapa sasa ameingia rasmi kwenye mtego. Na huu ni mtego wa kwanza, tayari umemnasa.
Mwenyewe.
Uko mbeleni, tutahakikisha pia endelee kunasa kwenye mtego. Hii ni Fim Online, endelea kubaki hapa hapa. Na mimi bila kusahau, unavyoniona ninavyopendeza, ni New Warembo Fashion.
Yeah.
Di Mswati amezingatiwa engo na Fimifu Barber Shop.
Kabisa.
Usisahau kupita pale Kiona Mazimbu Road, alafu kuna maonyama makali sana. Behind the camera naye amependezeshwa vile vile na Fimifu Barber Shop. Amina Kidevu, turudi kwenye The Trap.
Ndio. Mimi niseme jambo moja. Kwa nini Amina Kidevu na wengine wapo? Kwa sababu Amina Kidevu ni mbishi.
Anapambana.
Amina Kidevu ninathubutu.
Amen.
Hii ndio inonifanya mimi kila siku kwa nini yeye.
Okay. Ni kitu gani sasa wengine wafanye ili wasimame? Wewe kama wewe, biashara ziende, muziki uende, status yako endelee kubaki pale pale.
Mimi napenda kuwashauri wasanii wenzangu ambao wapo ndani ya mkoa wa Morogoro nao wanaimba taarab, lakini unakuta Amina ndo anaonekana the best kuliko wao. Sio kwamba wao hawajui, hapana. Wao wanajua sana kuimba, tena inawezekana wanaimba kuliko hata mimi.
For sure.
Isipokuwa wanatakiwa wasikae chini kurelax, yani kwamba mimi mwimbaji lakini umekaa utungi nyimbo zako. Mvivu wa kwenda studio, hutaki kurekodi. Sasa mtu mwingine atajuaje kama wewe una kipaji? Kwa mimi ushauri wangu, mwana Morogoro mwenzangu, yani wewe unajijua una kipaji, basi tafuta mashairi, ingia studio, nenda karekodi wimbo wako, kisha peleka kwenye media zote.
Yeah.
Okay.
Ukishapeleka kwenye media lazima utatambulika. Ikitokea kuna matamasha mkoani mwako, jaribu kupambania nafasi kwenye matamasha mbalimbali, upande kwenye majukwaa ya matamasha mbalimbali, watu watakuona na wewe utakuwa kama Amina Kidevu, kwamba kila kona Amina Amina, kwa sababu mimi kila kona nafanya nini?
Yeah. Yeah.
Ni kweli kabisa.
Napenya, kwa sababu sikai chini, situlii.
Yes.
Matamasha napanda, nyimbo na rekodi, napeleka ma radio zote, sio Morogoro tu.
Yeah.
Ni kweli.
Kuna wengine wamerekodi nyimbo ndani ya mkoa wetu, lakini zinasikika tu Morogoro.
Ni kweli.
Mimi nikirekodi nyimbo bwana, utaisikia Wasafi, utaisikia Clouds, utaisikia Times FM.
Yeah.
Kwa hiyo hiko ndicho kinachonisaidia mpaka mimi kuonekana kwa haraka. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, rekodini nyimbo zenu, pelekeni kwenye media zote za Tanzania
Kabisa.
Na wajipambanie.
Na ujipambanie, utajulikana.
Kama walivyojipambania kwenye Basata Vibes mkoani Morogoro.
Umeona eh?
Nikukumbushe mtazamaji wa Fim Online, mara ya mwisho pia kamera zetu zilimnasa bwana kwenye Basata Vibe hapa mkoani Morogoro, akiwa ni msanii pekee wa taarab ambaye aliimba katika tamasha hilo la Basata Vibe lililofanyika Samaki Sport, na pamoja na wasanii wengine wengi.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wakabaki na maswali mengi kichwani na kuuliza, Morogoro yuko malkia peke yake?
Hana watu wengine? Ndio swali ambalo limejibu na wewe ukatuhakikishia kuwa utaendelea kumaintain kwenye game hiyo. Tuachane na mambo yote ya kale, si ndwele, tugange yajayo.
Kabisa.
2025 imesema wewe fanya lolote linalokuja mbele yako. 2025 umejipangaje?
Kwanza nimewaletea huo wimbo mpya Mapenzi Silazimishi.
Mapenzi silazimishi.
Na mpango wa kufanya na video.
Okay.
Na mpango wa kufanya video. Kwa hiyo wajiandae kupata video kali kabisa ya Mapenzi Silazimishi.
Yeah.
Nikisema hivyo ninamaanisha. Kwa hiyo hata hiyo video yenyewe pia nataka imaanishe, iwe na vitendo, sio kuimba tu, na vitendo ndani ya hiyo video.
Kabisa. Kabisa.
Okay, mapenzi ulazimishi. Management vipi? Unayo?
Hapana, nipo mimi kama mimi.
Unawezaje kusimama wewe kama wewe? Mziki wanasema ni uwekezaji mkubwa, hela inatakiwa ipo na hela inatakiwa ionekane. Msanii anahitaji branding. Wewe unasimama kama wewe, unawezaje?
Itabidi niweze kwa sababu sijapata huyo mtu wa kukaa nyuma yangu ili aweze kuniwezesha.
Okay.
Sio kama sitaki management, ila sijapata management.
Ndio. Okay.
Ndiyo.
Okay. Sasa tumemaliza segment ya kwanza ya interview na hapa sasa tunaingia katika segment ya pili, na katika segment ya pili kuna option mbili ambayo unapaswa kuchagua. It's your girl Vio alongside Nico na Dim Swat, bila kusahau Amina Kidevu leo ametubless kwenye The Trap na tunafanya naye mahojiano kama hivi unavyotuona.
Yeah. For sure. Kabisa.
Mimi nataka nikuulize udugu wangu.
Ndiyo.
Sasa hapa mimi una side mbili. Unatakiwa uchague maswali ya A na B ambao yote utachagua jibu moja, na pia unatakiwa uchague ndio ama hapana. Kwa Kiingereza tunasema yes or no.
Oh no.
Ni maswali yapi hapa ungependa uulizwe katika hapa The Trap? Wewe unachagua, uwanja ni wako, jidadavue. Unataka ya A na B au unataka ya yes or no? Yote ikiwa na jibu moja.
A na B.
A na B. Haya sasa, turudi katika questions za A na B.
Muda huo.
Gari, bodaboda, usafiri gani ambao unapenda kuutumia? Ukuwaisha kwenye safari zako. Una mingo, unataka uwahi sehemu, una show. Uko late sana, uko nje ya muda. Gari, bodaboda, usafiri ambao unatamani kuutumia.
Gari.
A ni gari, B ni gari. Haya, chakula gani pendwa ambacho wewe unahisi hichi kinakufix au unachokipenda? Chips mayai, wali maharage.
Wali maharage.
Wa nyumbani utamjua.
Mswahili mwenzetu huyu.
Katika maisha ambayo uko nayo sasa hivi tunajua kabisa uko kwenye fame, wewe tayari una maisha kitofauti. Maisha ya kawaida unatamani kuishi A, B, maisha ya umaarufu. Yapi kwako yana tija?
Hapo chacha.
Huu ni mtego mwingine na amenasa kwenye mtego sasa.
Ah, aha.
A, umaarufu, B, maisha ya kawaida.
Umaarufu.
Kwa nini umaarufu tukianzia hapo?
Umaarufu kwa upande wangu unanisaidia vitu vingi, hususan hata kwenye biashara. Umaarufu unakupa heshima na wadhifa mbalimbali popote unapokwenda. Kwa umaarufu the best.
Okay. Toa kimoja kati ya hichi. Amina Decoration, Taarab. A, Amina Decoration, B, Taarab. Toa kimoja hapo.
Mgomvi wewe.
A inaitoa.
Amina Decoration. Ubaki na Taarab.
Ndio.
Mwamba ngoma vutia kwake na kashavuta kwake.
Legacy. Yeah.
Chagua mtandao wa kijamii ambao unatakiwa ubaki kwenye simu yako. A, Instagram, B, WhatsApp. Ni mtego mwingine tena na amenasa kwenye mtego.
Ananiangalia, ananikonyeza jamani, ananikonyeza jamani.
Na amenasa kwenye mtego. A, Instagram, B, WhatsApp. Toa mtandao mmoja kwenye simu yako. A, WhatsApp, B, Instagram. Tuseme ameingia kwenye mtego, tuachane na hilo swali, tumuulize swali lingine.
Ah, udugu.
Ufanye kazi sasa hivi. Isha Mashauzi A, B, Mfalme Mzee Yusuf. Ndio unataka utoke sasa uende mjini. Hii ni The Trap ya Fim Online na hapa niko na Amina Kidevu na amenasa katika mtego wetu.
Ah. Hajataja lakini jamani, hajataja bado.
Amenasa kwenye mtego wetu. Tusitake kumfunga mtu na mimi sitaki kumfunga mtu akanasa kwenye mtego, mwisho wa siku akataka maji na mimi sina maji katika studio hizi mpaka tukitoka nje.
Yeah, kabisa. Yeah.
Amina, thank you for your time.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Kabisa.
Thank you.
Mapenzi siyalazimishi imefika.
Sawa.
Mimi naamini watu wataipokea.
Ndio.
Kama unacho hivi na wewe mapenzi vipi?
Hususan walotendwa.
Mbona unalazimisha sana?
Mimi siyalazimishi, ndio maana nimesema mapenzi silazimishi.
Wewe mapenzi kwako yalazimisha, amekunyokea kama rula.
Hapana.
Haya, unatuachaje? Mwambie chochote mashabiki zako.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana mashabiki wangu wote, kwa sababu bila mashabiki mimi siwezi kufanya chochote.
Kabisa.
Kwa sababu napambana kutunga mashairi, napambana kwenda studio, napambana kwenye kila jambo, najua mashabiki wapo nyuma yangu. Nawashukuru sana, nawapenda sana, na mtegemee kupata ngoma mbalimbali kutoka kwangu zenye kuelimisha na kuburudisha pia.
Asante sana.
Yeah.
It's your girl Vio alongside nilikuwa na Dee Mswati.
Dimswat.
Na sasa sitaki Amina Kidevu aondoke atuache hivi hivi. Mimi nataka yeye afunge tu kipindi chetu na mapenzi siyalazimishi. Nyie mnalazimisha mapenzi, shauri yenu. Sisi mapenzi kwetu yametunyokea. Ndio maana tuko na Amina Kidevu hapa.
Kamera umani wangu anakuangalia sana.
Ehe, sasa Dee Mswati wewe acha kulazimisha mapenzi.
Jamii anakuangalia.
Mimi silazimishi mapenzi.
Kabisa.
Mimi niko hapa. Ndio maana nanenepa, ndio maana na enjoy.
Yeah.
Sisi Valentine tushaianza mapema.
Kabisa. Ndio maana hapa sio. Yeah, kabisa.
Yaani Valentine inaanza mwezi wa kwanza. Wewe unafanya Valentine mwezi wa pili. Hiyo shauri yako. Unalazimisha mapenzi, lakini sisi hatulazimishi mapenzi na ametunyokea. Dee Mswati, big shout out kwa producer The Townson Kachi, amesababisha kila kitu kimekaa sawa na kimenyoka kama rula.
For sure. Yeah. Kabisa.
Molunga amesababisha kila kitu kinaonekana vizuri, mtu wa sound.
Yeah.
Jamich, thank you so much kwa kuhakikisha sound yetu imekaa sawa.
Jamich. Kabisa.
Huyu hapa Amina Kidevu, malizaneni naye wenyewe. Mapenzi silazimishi, hii hapa.
Lete vitu.
Nimekuacha uende unapotaka, sasa unatapatapa nini? Wataka kurudi, kipi ulichokiacha?
Wewe.
Meshairamba garasa, wewe nenda mwana kwenda, mimi sikuhitaji tena.
Aye. Nganga.
Nimempata wa ukweli, sasa naishi vyema. Muache aende zake, kwanza ajui kupenda.
We.
Sina mzani wa kupima yale mabaya yake. Mola amenipa macho kuona udhaifu wake.
Asante.
Hakuzaliwa peke yake, mwengine nimeletewa.